Paul says,
Mtume Paulo anasema
tuseme nini basi? What shall we say?
tuseme nini sasa?
Shall we continue in sin?
Je, tuendelee katika kutenda dhambi?
What shall we say?
Tutasema nini sasa? Tuseme nini sasa?
What do you say?
Wewe unasema nini sasa?
What do I say?
Mimi nasema nini sasa?
Shall we continue in sin?
Je, tuendelee kutenda dhambi?
Everyone has to answer this question in their heart,
Kila mmoja anapaswa kulijibu swali hili moyoni mwake katika maisha yako.
in your life. What do you say?
Unasemaje wewe?
What do I say?
Mimi nasemaje?
Shall I continue in sin?
Je, mimi niendelee kutenda dhambi?
Paul says in the Swahili Bible,
Mtume Paulo anasema katika Swahili, katika Biblia ya Kiswahili anasema naam, ndio, hasha.
Hasha. Hasha. Hasha. I want to tafsiri kwa Kiingereza, hasha.
Naam.
Okay. Hasha.
Hapana, hasha.
Impossible. Impossible
Haiwezekani
to continue in sin.
kuendelea kutenda dhambi, haiwezekani.
This is the New Testament.
Hiyo ndio agano jipya.
Ngano ya Jipya. This is the new covenant.
Hiyo ndio agano jipya.
How? Paul says in Romans 6,
Paulo anasema katika Warumi sura ya 6,
how can we continue?
tutawezaje kuendelea
We who have died to sin.
sisi ambao tumeifia dhambi?
Knowing this, Paul says,
Tukijua hivyo, Mtume Paulo anasema kwamba utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja na Yesu Kristo alipokufa pale Kalvari.
that our old man is crucified with Jesus Christ. When he died on Calvary, he bore our sin.
Alichukua dhambi zetu.
He didn't just shed blood for forgiveness of sins.
Sio tu kwamba alimwaga damu kwa ajili ya msamaha wa dhambi, lakini alichukua dhambi zetu zote, dhambi zetu, na akasema imekwisha, na akamaliza nguvu ya dhambi.
He bore our sins, overcame our sin, said it is finished, and he finished the power of sin. Bwana asifiwe. Paul says we are crucified with him
Paulo anasema sisi tumesulubiwa pamoja naye
so that we should not serve sin anymore.
ili kwamba tusizitumikie dhambi tena.
He says in Romans 6, sin shall not reign over you.
Anasema hivyo katika Warumi 6. Dhambi haitawatawala nyie.
Dhambi haitawatawala ninyi. Dhambi haitawatawala ninyi. This is the gospel.
Hiyo ndiyo Injili.
This is salvation.
Huo ndio wokovu.
Jesus, through righteousness,
Yesu kutokana na
kupitia haki,
kupitia haki
shall reign.
atatawala.
So the topic that was advertised is the kingdom of God.
Na ile somo lililokuwa limetangazwa linalosema ufalme wa Mungu,
So I want to talk a little bit on this topic.
nilitaka niongee kidogo kuhusiana na somo hilo,
And this topic touches on this,
na somo hili linagusa maeneo hayo
that Jesus has made us free from sin.
kwamba Yesu ametufanya sisi huru kutokana na dhambi.
Now, it is much easier to say that
Na ni rahisi sana kusema hivyo kuliko mtu kuishi kwa namna hiyo.
than to live that. Do you agree with me?
Je, unakubaliana na mimi?
We should not get used to words.
Tusizoelee kwenye maneno,
We should not get used to coming to church, used to singing.
wala tusizoelee kufika kanisani, tusizoelee kuimba,
Jesus is to bear our joy,
bali Yesu anatakiwa kubeba furaha yetu
hour by hour,
masaa kila saa, siku kwa siku, kutokana na upendo wetu kwake, kutokana na uhusiano wetu na yeye.
day by day, through our love for him, through our fellowship with him. He is our joy.
Hii ni kazi yake na furaha yetu.
He leads us. We want to go to church, to be with God's people.
Anatuongoza sisi kwenda kanisani na kuwa pamoja na watu wa Mungu.
We want to sing because he is our joy.
Tunapenda kuimba kwa sababu yeye ni furaha, yeye ni maisha yetu.
He is our love.
These things must be real.
Haya mambo yanapaswa kuwa halisia.
It's too easy to say amen, amen, and then just carry on living as we have before.
Ni rahisi tu. Ni rahisi tu kusema amen, amen, na kisha unaendelea kuishi kama ulivyokuwa unaishi jana.
And not, I was going to say, especially for young people.
Hasa hasa nakwenda kusema hasa hasa ni kwa ajili kwa vijana wadogo.
But it's not just for young people.
Lakini hii sio kwa vijana wadogo tu.
Temptations come.
Majaribu yanakuja
And we don't understand sometimes.
na wakati mwingine hatuelewi
Why have these temptations come like this?
kwa nini jaribu hili limetujia kwa namna hii, na kwa nini jaribu hili limekuwa lina nguvu sana.
Why are they so strong? Why do I feel so weak?
Kwa nini sasa najisikia dhaifu sana?
I want to overcome.
Nataka kulishinda jaribu hili, lakini inaonekana ni ngumu kushinda jaribu hili.
But it seems difficult to overcome. Do you know this?
Yes, unajua hayo?
Ah, no.
Hamjui?
Ah, wonderful.
Oh, basi ni ajabu.
The will of God
Mapenzi ya Mungu
is that we overcome.
is that way?
Overcome. Kushinda.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba tunashinda majaribu.
I must start with my subject. But I want to encourage you
Lakini ninataka kukutia moyo ili uendelee, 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 uendelee.
to go on and on and on and on and on. If you fail,
Kama utashindwa,
get up.
nyanyuka, nenda kwa Yesu, nenda kasafishe, mwangalie yeye, mwangalie neno lake, na uendelee, na uendelee, na uendelee.
Go to Jesus. Get cleansing. Look to Him. Look to His word and go on and go on and go on. Don't get used to any single sin in your life.
Usizoelee dhambi yoyote ile katika maisha yako.
See you do. Don't get used to any sin.
Usizoelee kwenye dhambi yoyote.
Don't say, I'm too weak.
Wala usijisemee kwamba mimi ni dhaifu tu, mimi najisikia mdhaifu, siwezi.
I feel weak. Siwezi, siwezi, siwezi. When I was a very young Christian,
Nilipokuwa bado Mkristo mchanga sana,
a few months,
miezi michache, basi majaribu yalinijia.
and temptation comes. I said, why does it keep coming?
Nikasema, kwa nini yanaendelea kuja?
God, do something. Why aren't you doing something?
Mungu fanya kitu fulani, kwa nini hufanyi kitu fulani?
This is, on the one hand, it's a terrible story.
Kwa upande mwingine ni hadithi ya kutisha sana,
What did I say? A terrible story, yeah? Mbaya sana. On the other hand, it's a wonderful story.
lakini upande mwingine ni hadithi nzuri tu.
I thought, I can't.
Nilifikiri sitaweza, siwezi.
I was grieved. I was disappointed. I was unhappy.
Nilikuwa nimechukizwa, nimekata tamaa, sina furaha.
I wanted to overcome. I wanted to overcome. I thought I couldn't.
Nilifikiri sitaweza
And I went out to sin.
na nikatoka nje.
Kufanya dhambi.
Nikatoka nje kwenda kufanya dhambi.
I didn't meet anyone.
Hapo sikukutana na mtu yeyote huko.
I was standing somewhere.
Nikawa nimesimama mahali fulani,
My purpose was to sin.
lakini nia yangu ilikuwa niende nikatende dhambi.
With a heavy heart.
Nikawa na moyo mzito,
Because I thought I can't resist anymore.
kwa sababu nilikuwa nafikiri siwezi kuzuia yale majaribu zaidi.
Twice in my life, I've heard God speak to me.
Mara mbili katika maisha yangu nimewahi kumsikia Mungu akisema na mimi.
It wasn't a voice I could hear,
Ilikuwa sio sauti ambayo naweza kuisikia,
but it was God speaking.
lakini alikuwa ni Mungu anaongea na akaingilia mawazo yangu.
And He interrupted my thinking. And it, like today, it's very clear.
Lakini kama siku hizi ni rahisi, ni wazi, najua anachokisema.
I know what He said. He said to me, I haven't made you for sin.
Alisema kwangu kwamba sija kuumba wewe kwa ajili ya dhambi.
I turned around, went back home.
Nikageuka, nikaanza kurudi nyumbani.
I never sinned that sin.
Sikutenda dhambi ile, siku ile, dhambi ile sikuitenda.
I've never sinned that sin.
Sijaitenda ile dhambi.
Isn't God gracious?
Je, Mungu si Mungu wa thamani?
Ya rehema? Si ndio? He saw my heart.
Aliona moyo wangu.
He saw I wanted to follow him.
Aliona kwamba nahitaji kumfuata yeye.
I had been a Christian for a few months.
Mimi nimekuwa Mkristo kama miezi michache, nikawa nimekatishwa tamaa.
I was discouraged.
Satan deceiving me.
Shetani akinidanganya mimi.
I want to tell you this.
Ninataka kukuambia hilo,
Nothing changed in my situation.
hakuna chochote kilichobadilika katika mazingira yangu.
God just said, I haven't made you for sin.
Mungu aliniambia sija kuumba kwa ajili ya kutenda dhambi.
I went back home.
Basi nikageuza nikaenda zangu nyumbani.
Actually, I was at a boarding school at the time.
Hapo wakati huo nilikuwa shule bwenini, shule ya bweni.
And I went on with the Lord.
Basi nikaendelea na Mungu
And I learned many things.
na nikajifunza mambo mengi sana.
I thank God for his grace.
Ninamshukuru Mungu kwa neema yake.
He knows your heart.
Anaujua moyo wako.
He makes a way in the temptation.
Anafanya njia wakati wa majaribu.
All right.
Sawa.
The angel came to Joseph
Malaika akamjia Yusufu.
and said, don't worry about Mary and the child.
Akamwambia usihofie juu ya Maria na mtoto wake.
This is of the Holy Spirit.
Hiyo ni kutokana na Roho Mtakatifu.
You will call his name Jesus.
Utamuita mtoto yule jina lake Yesu Kristo.
Jesus.
Yesu.
You will call his name Jesus.
Utamuita jina lake Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because he shall save his people from their sins.
Kwa sababu yeye ndiye atakayeokoa watu wake kutokana na dhambi.
From all their sins.
Kutokana na dhambi zao zote, ili kwamba waache kuzitumikia dhambi.
So that they stop serving sin. You will call his name Jesus.
Basi utamuita jina lake Yesu.
His ministry, what he will accomplish at Calvary,
Huduma yake ile atakayoimaliza pale Kalvari
will save his people from sin.
itaokoa, itawatumikia watu wake kutoka katika dhambi.
That's why John the Baptist says, behold the Lamb of God, who takes away the sin of the world.
Hivyo ndio sababu Yohana Mbatizaji anasema tazama mwana kondoo wa Mungu, yeye aziondoae dhambi za ulimwengu huu.
Not just forgives, takes away the sin of the world.
Sio tu kusamehe, yeye anaziondoa dhambi za ulimwengu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
That a man, that a woman can feel clean.
Ili kwamba mtu mwanamke aweze kujisikia msafi kabisa.
What would you give to feel clean on the inside?
Wewe utatoa nini sasa ili kujisikia vizuri kutoka ndani huku?
Ah, sio nzuri, safi.
Safi, yes.
What would you give to feel clean?
Utatoa nini? Utatoa nini uweze kujisikia safi?
Clean.
Safi.
God the Father,
Baba, sasa Baba, Mungu Baba alimpa mwanaye
Mungu Baba, gave his Son to make us clean.
ili kwamba atufanye sisi tuwe safi.
I want to go to John 8
Hebu twende kwenye Yohana sura ya 8.
and verse 30.
Yohana sura ya 8 mstari wa 30.
Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Kumbe wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Religious people.
Hao ndio watu wa dini hao.
Religious.
Watu wa dini wanasema wanakwenda kanisani, naimba kwenye kwaya,
I go to church. I sing in the choir. I believe Jesus.
ninaamini Yesu.
What do you mean I can be free from sin?
Sasa wewe una maana gani unaposema nitakuwa huru kutokana na dhambi?
What do you mean I can be free? The biggest opponent to the truth
Upinzani mkubwa kutokana na ukweli
is dini, is religion.
ni dini, ni dini.
Si ndio jamani? There's nothing that opposes the truth of God like religion.
Hakuna chochote kingine kinachopinga kweli ya Mungu kama dini.
It was the religious people that sent Jesus to Calvary.
Walikuwa ni watu wa dini ambao ndio walimpeleka Yesu pale Kalvari.
Si ndio? They loved their position.
Walikuwa wanataka madaraka yao,
They loved their power.
walitaka mamlaka zao,
They wore nice clothes, fine clothes.
walikuwa wanavaa nguo nzuri, wanasafisha na mikono yao, walikuwa wanafunga,
They washed their hands. They fasted. They tithed.
walikuwa wanatoa na sadaka.
What do you mean we can be free?
Sasa unatuambia nini kwamba utatuweka huru?
I believe.
Mimi naamini
Except your righteousness
isipokuwa katika haki yako mwenyewe
exceeds the righteousness of the Pharisees,
inapozidi haki ya Mafarisayo, kwa vyovyote vile huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
in no way will you enter the kingdom of God. No way. You can go to church. You can sing in the choir.
Unaweza ukaenda kanisani, unaweza kuimba katika kwaya, unaweza kumwamini Yesu Kristo.
You can believe in Jesus. Kumwani. James says,
Yakobo alisema kwamba unaamini kwamba kuna Mungu mmoja.
do you believe there's one God? So what?
Kwa hiyo sasa
The devils, they also believe.
anasema hata shetani pia anaamini.
The devils, mapepo.
Ndio.
Mapepo, sio shetani, inasema.
Okay, mapepo pia yanaamini na yanatetemeka.
And they tremble. Si ndio? That's what James says.
Ndivyo anavyosema Yakobo.
They also believe.
Wote waliamini pia.
Just because you believe,
Kwa sababu tu eti unaamini,
there's no difference between you and a demon.
kwa hiyo haikuweki tofauti wewe na mapepo mpaka pale maisha yako yanapobadilika.
Unless your life changes. But I tithe.
Lakini mimi natoa sadaka
Sehemu ya what?
ya 10,
Kikumi. I fast.
nafunga.
Outside, Jesus. It's all outside.
Hiyo yote ni mambo ya nje, ni mambo ya nje.
It's all outside. You love your position. You love your power.
Unataka madaraka yako, mnataka mamlaka zenu.
And even wachungaji today,
Na hata wachungaji siku za leo wanataka madaraka yao, wanataka watu wawaheshimu wao,
they love their position. They want people to respect them. They take their money.
wanataka na pesa za watu wale.
They think the money on the Sunday is for them.
Wanafikiria wao kwamba sadaka zinazotolewa siku ya Jumapili ni mali yao.
It's not in the Bible.
Hiyo haiko kwenye Biblia.
They want their washirika to come and wash their clothes.
Wanataka pia mpaka washirika waende majumbani kwa wachungaji kuosha nguo zao.
Do they read the Bible?
Je, watu hao wanasoma Biblia?
He that is first, who wants to be the greatest,
Wanasema Biblia inasema anayetaka kuwa mkubwa yeye awe mtumishi wa wote.
he is the servant of all. He is the servant of all.
Yeye ni mtumishi wa wote.
I will come and I will wash your feet.
Nitakuja na nitaosha miguu yako.
Nashika miguu naweza.
Anaweza kushika miguu yako?
No, no. I will come here. Okay, naweza. No, why not? Kwa nini? Wewe ni mtumwa.
Anasema anaweza kushika miguu yako na kuosha.
Hapana, hawezi,
Kwa nini?
kwa sababu mimi mwenyewe ni mtumwa pia.
Because he is
He's also the same. He's serving also.
a servant. Kumbe, okay. Can I wash you? Can I hold your feet?
Je, mchungaji, naweza nikaosha miguu yako?
Kumbe. Jesus, the Son of God.
He says yes, you can.
Oh, okay, alishinda kwa kiasi. Jesus, Yesu mwana wa Mungu.
Lakini
Alisema, he took a towel.
alichukua taulo Yesu, alichukua taulo Yesu na akaenda kwenye miguu ya Petro.
He took a towel. And he went to wash Peter's feet. No, no.
Petro akasema hapana, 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 hapana.
This is Sura ya Bwana. This is not Sura ya Bwana.
Akasema hiyo sio namna mtu mkubwa alivyo.
You are the Bwana.
Wewe ni mtu mkubwa, ni Bwana.
Yeah, mtu mkubwa. Ah, let me carry your Bible. Let me carry your Bible. Let me carry your mfuko.
Leta nikuchukulie Biblia yako, leta nikuchukulie mfuko wako.
Do they read the Bible?
Je, watu hao wanasoma Biblia?
Peter said, no, you will never wash my feet.
Petro akasema hapana, hutaosha miguu yangu.
I'm not changing my idea.
Hapo huwezi kunibadilisha, sibadilishi mawazo yangu kabisa.
The big person
Kwa sababu wale watu wakubwa wao ni watu wa muhimu.
is important. You must respect them.
Wao wanatakiwa kuheshimiwa.
They give orders.
Wanatoa maamri na sisi tunatii amri.
We obey the orders. This is what a leader is.
Hivyo ndivyo viongozi walivyo.
I am not changing my ideas about leadership.
Kwa hiyo siwezi kubadilisha mawazo yangu katika uongozi.
Jesus said, if I don't wash you,
Yesu akamwambia, akasema kama hutaki nikuoshe miguu yako, basi wewe sio sehemu ya maisha yangu.
you have no part with me. Whoever you are.
Hata kwa vyovyote vile ulivyo,
You have no part with me. You don't understand.
wewe hu sehemu ya maisha yangu na huelewi.
You think the thoughts of man,
Wewe unafikiria kama wanadamu wanavyofikiri, sio vitu vya kimungu.
not the things that be of God. In another place, Jesus had to tell Peter, get behind me, Satan.
Kwa sehemu nyingine, Yesu alipaswa kumwambia Petro, akamwambia hebu rudi nyuma Petro, rudi nyuma shetani, kwa sababu mawazo yako sio kweli.
Get behind me, Satan. Peter's thinking was wrong. It was pride.
Ilikuwa ni mambo ya kujivuna.
That's why the devil could encourage Peter.
Hivyo ndivyo shetani alivyoweza kumtia moyo Petro,
The thinking of Peter was the same as the thinking of Satan.
kwa sababu mawazo ya kufikiri kwa Petro kulikuwa sawa sawa na kufikiri kwa shetani.
Kiburi.
Kulikuwa na kiburi.
You can't go to the cross.
Akamwambia Yesu, huwezi kwenda kwenye msalaba, huwezi kufa kwa namna ile.
You can't die like that. You are our leader.
Wewe ni kiongozi wetu, hebu jiheshimu kama kiongozi.
Behave like a leader. And Peter took Jesus and shook him.
Na Petro akamkamata Yesu akasema, huwezi, huwezi.
Read the Bible.
Hebu soma Biblia yako.
A man rebuking God.
Na mwanadamu anamkemea Mungu.
So, nashika miguu yako.
Yes.
Nashika miguu yako, nashika miguu yako, nashika miguu yako, nashika miguu yako, nashika mo. Shika mo. Bwana asifiwe. Wewe ni wa ajabu.
Yes.
Hamna mwingine kama yeye.
Yes.
Hamna.
Yes.
Hamna.
Yes.
Napenda kumfuata yeye kwa sababu yeye ni tofauti kabisa.
Yes. Yes.
Oh. Napenda kufanana naye. Get a mshirika to come and wash my clothes.
Ni mshirika aje kwangu aoshe nguo zangu.
Tulipoteza akili. Tunaweza kutupa Biblia. Men behaving like a village chief
Mwanadamu anajifanya kama mfalme wa kijijini,
or like a president
au anajifanya kama yeye rais
in the church
ndani ya kanisa,
without understanding, using the position
bila kujua, akitumia madaraka yake ili kujiinua yeye mwenyewe juu, ili kwamba mtu yeyote anapata uoga kusema chochote.
to lift themselves up. So everyone is afraid to say anything. Si ndio jamani? Shemasi, njoo.
Anaweza kuita,
Leta maji. Using his position to exalt himself.
anatumia madaraka yake kujipanua mwenyewe.
There's a lot to say about that.
Kuna mambo mengi ya kusema kuhusiana na hilo.
There was a mama mchungaji.
Kulikuwa na mama mchungaji mmoja,
She was carrying something to kusaga, to get.
alikuwa amebeba mzigo fulani wa mahindi anaenda kusaga,
And another mchungaji
na mchungaji mwingine akamkimbilia yule mama, anasema, mama mchungaji, kwa nini wewe unabeba mahindi?
ran up to her. Why are you carrying that? Why are you carrying that? Why don't you get one of your church members to carry it?
Kwa nini umchukui mshirika mmoja kanisani kwako akakusagie?
Tulipoteza akili kabisa. He that is greatest shall serve.
Yeye ambaye ni mkubwa, yeye ndio anayetumikia.
He who serves Jesus Christ
Yeye anayemtumikia Yesu,
will not tafuta, tafuta, tafuta to get your money.
yeye hata tafuta tafuta wewe apate pesa zako,
Bwana asifiwe. Accept your righteousness.
isipokuwa kama haki yako
Exceed the righteousness
inazidi haki
of the Pharisees, you won't get into the kingdom of God.
ya Mafarisayo, basi huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
One thing.
Jambo moja,
The Gospel of Matthew
ile Injili ya Mathayo inasema kwamba, inasema kwenye maeneo fulani inasema ufalme wa mbinguni,
says, in some places, the kingdom of heaven. The other Gospels use the kingdom of God.
lakini injili zingine inatumia ufalme wa Mungu.
And some people ask, what's the difference?
Na watu wengine wamejiuliza pale, sasa tofauti yake nini?
There's no difference.
Hapo hakuna tofauti yoyote,
You don't need to read any other book.
wala huhitaji kusoma kitabu kingine chochote.
Just read the Bible.
Wewe soma Biblia.
The best commentary of the Bible
Biblia ina marejesho ya mazuri kwenye Biblia.
is the Bible itself.
Marejesho mazuri ya Biblia ni Biblia yenyewe.
Ndio. That's my experience.
Hicho ndicho nilichokizoea.
And you can see that the same verses in Matthew,
Na unaweza kuona mstari ule ule kwenye Mathayo, kwa mfano,
for example, repent for the kingdom of heaven is near.
tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia.
In another gospel, it says, repent for the kingdom of God is near.
Lakini ukienda kwenye injili nyingine inasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
So the two are one.
Sasa unaona haya mistari yote miwili lakini ni kitu kimoja.
I have read that Matthew, his gospel, is particularly written for the Jews.
Nimesoma kwamba Mathayo, injili zake Mathayo imeandikwa makusudi kabisa kwa ajili ya Wayahudi,
And they avoid using the name of God.
na wanazuia kulitumia lile neno la Mungu.
And so Matthew was using kingdom of heaven
Kwa hiyo Mathayo anapoandika alikuwa anatumia neno ufalme wa mbinguni
as a respect for this tradition of the Jews.
kwa sababu alikuwa anaheshimu desturi za wale Wayahudi.
I don't know.
Sifahamu, sijui.
Sijui, sijui. But kingdom of heaven, kingdom of God are the same.
Lakini ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni kitu kimoja.
So I'll go to Mark 7.
Hebu twende katika Marko sura ya 7. Marko sura ya 7.
So the Pharisees, these religious people,
Kwa hiyo hawa watu wa dini wa Mafarisayo
why don't your disciples wash their hands?
wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako hawaoshi mikono yao?
And verse 6.
Na ule mstari wa 6 sasa.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Be careful it doesn't happen to you.
Sasa hapa uwe mwangalifu kwamba hili jambo lisikutokee wewe.
Don't get used to coming to church.
Usizoelee kuja kanisani.
Don't get used to singing.
Usizoelee kwenye kuimba.
Live with Jesus.
Wewe ishi na Yesu, mpende Yesu.
Love Jesus. When you come to church, you come together with God's people to love Jesus.
Unapokuja kanisani, njoo pamoja na watu wa Mungu kumpenda Yesu.
The words you sing, make it teaching for your heart also.
Maneno yale unayoimba yafanye kuwa ni mafundisho kwa ajili ya moyo wako pia.
Don't just enjoy the tune.
Usifurahie tu zile tuni zake.
Pamoja na wewe. Don't just enjoy the tune.
Usifurahie tu ile tuni yake.
Speak to yourself.
Hebu maneno yale yaseme kwako wewe binafsi.
Pamoja na wewe. Pamoja siku ya leo na wewe. Haidhuru yote. Use the opportunity
Hebu tumia hiyo fursa
to encourage your heart, to strengthen your heart.
kutia moyo, kujitia moyo na kutia nguvu moyo wako.
If necessary, to turn from something that's been troubling you.
Kama ni lazima geuza. Geuka kutoka kwenye kitu fulani kilichokuwa kinakusumbua.
Don't let this happen to you.
Usiachie hili jambo litokee kwako.
Watu hawa kuniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Ya, iko mbali na yes.
Na waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Later, he tells them
Baadaye Yesu akawaambia
that nothing that goes into a person Can make them unclean.
Akawaambia baadaye kitu kiingiacho ndani ya mtu sicho kinachomharibu, kinachomchafua.
Ah, ndio. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Now, the disciples didn't understand this.
Sasa hapo wale wanafunzi hawakuelewa hili.
And in verse 18,
Na ule mstari wa 18.
Jesus says, akawaambia, hivi hata nyinyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu. Kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Akasema, kimtokacho, is that good pronunciation?
Ndio, yes.
Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati moyoni mwao, wivi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Samahani. These things make a man unclean.
Hicho ndicho vitu vinavyomtia mtu unajisi.
All these things
Mambo haya yote
in the heart.
katika moyo.
You can smile on the outside
Unaweza kucheka kwa nje
and be like this on the inside.
na bado ukawa namna hii ndani ya moyo.
Who knows?
Nani ajuae?
God knows.
Mungu anajua.
You shall call his name Jesus,
Yeye utamwita jina lake Yesu,
for he shall save
kwamba yeye ndiye atakayeokoa watu wake kutokana na dhambi zao,
his people from their sins, from all this.
kutoka katika haya yote,
Not just the action,
sio tu matendo, lakini katika kufikiri pia.
but the thinking. Ezekiel
Katika
36.
Ezekieli sura ile ya 36.
I think it's 36.
Ezekieli 36.
So the prophets
Kwa hiyo manabii wakawa wametoa
prophesy concerning Jesus Christ
unabii kumhusu Yesu Kristo
and what he shall accomplish on Calvary.
na mambo atakayoyatimiza pale Kalvari.
Ah, you have underlined it. Kwa Kiswahili?
Sawa, nimepigia mstari.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Yes.
Nitawatakazeni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vote, nami nitawapa ninyi moyo mpya.
What? Yes.
Moyo mpya. I will give you a new heart.
Nitakupa moyo mpya.
I will give you a new heart.
Nitakupa moyo mpya.
Not like the heart you had before, full of these things.
Sio kama moyo uliokuwa nao zamani ambao ulijaa mambo haya, bali nitakupa moyo mpya.
I'll give you a new heart. Like Paul says to Timothy,
Kama Paulo anavyosema kwa Timotheo.
what is the aim of the law?
Mazumuni ya sheria ni nini?
But it is love
Ni kwa sababu ni upendo unaotokana na moyo ulio safi.
out of a pure heart. Si ndio? That's what God is aiming at.
Hivyo ndivyo inavyosemwa na Mungu.
And that's what God was aiming at at Calvary.
Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya katika Kalvari.
Love out of a pure heart.
Upendo unaotokana na moyo ulio safi.
Bwana asifiwe. I hesitate.
Nina sita.
It's a wonderful salvation.
Huo ni wokovu wa ajabu.
It's a deep salvation.
Huo ni wokovu wa ndani kabisa.
I have seen friends.
Nimewahi kuwaona marafiki, nimewahi kuona wachungaji walioanza vizuri,
I have seen wachungaji who started well. After 20 years, 25 years,
lakini baada ya miaka 20, 22, 23
people don't walk in this salvation.
watu hawatembei katika wokovu.
We will be tried. We will be tempted
Tutakwenda kujaribiwa, tutapita katika majaribu
to see what we really want.
ili tuweze kuona kitu halisi tunachokitaka.
That's what temptations do.
Hiyo ndivyo majaribu yanavyofanya.
Temptations come not that we should fall,
Majaribu yanatujia ili sio kwamba tuweze kuanguka, ili kwamba tupate kukua.
but that we should grow. Maybe I will speak about this next time.
Labda yawezekana nitaongea hiyo baadaye.
These are wonderful verses.
Hiyo ndio mistari ya ajabu kabisa.
To believe God.
Kumwamini Mungu.
If you don't know these things that we have been speaking about this morning,
Kama huelewi mambo haya ambayo tumekuwa tukiongea asubuhi ya leo,
if you haven't received these,
kama hujawahi kupokea mambo haya ambayo tunayaongea tangu asubuhi, kama wewe una kiu, una njaa kwa ajili ya mambo haya, basi wakutana na hawa baadhi ya ndugu zetu hawa.
if you're hungry for this, see one of these brethren. This is the promise of God.
Hiyo ndio ahadi ya Mungu.
I will give you a new heart.
Ahadi ya Mungu ni kwamba nitakupa moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Nami nitawapa moyo wa nyama. Is that good in Swahili? Ya nyama, okay.
Ndio.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Tenda.
What I do in you
Ninachokifanya ndani yenu
will be something deep,
ni kitu fulani kitakuwa cha ndani sana, kitu fulani kipya, moyo mpya, roho mpya, ili kwamba
something new, a new heart, a new spirit, so that you walk in my ways.
uweze kutembea katika njia zangu, sio kama kabla ya Kalvari,
Not like before Calvary, when man did not have the ability
wakati watu walipokuwa hawana uwezo wa kutimiza haki za Mungu katika maisha yao,
to fulfill the righteousness of God in their life, in their flesh. Bwana asifiwe. Out of the heart.
nje ya moyo wake, kutoka nje ya moyo wake.
That's what Jesus said.
Hivyo ndivyo Yesu anavyosema.
And that's where he wants to come.
Huko ndiko anakotaka aingie akae, na ndiko anakotaka kusafisha.
That's what he wants to clean, and that's where he wants to live.
Anataka pasafishe, aishe, ili tupate kujua ushirika wake.
So we can know fellowship with him. Wonderful. The presence of the Lord.
Ni ajabu ule uwepo wa Mungu.
We prayed this morning.
Tuliomba asubuhi ya leo,
It's just wonderful.
hiyo ni ajabu,
The immediate presence of the Lord.
ule uwepo wa Mungu wa haraka.
Where two or three
Wawili au watatu wanapokutanika pamoja kwa jina langu, hapo ndipo na mimi nipo, hapo nipo na mimi.
are gathered together in my name, there am I. There am I. There am I. Two, just two is enough.
Hapo wawili tu wanatosha, hapo na mimi.
He's there. I have never prayed
Mimi sijawahi kuomba
to come to a meeting
kuja katika mkutano
and prayed, Satan, we bind you in this meeting.
Na kuona kwamba shetani tunakufunga katika mkutano huu na tunakutupa nje.
And we throw you out. Haina maana. Haina maana. Where two or three are there in me, I am there.
Lakini pale wawili au watatu wako pale katika mimi niko pia pale pia, niko pale pia.
Don't glorify the devil.
Hapo usimtukuze shetani.
Unaelewa? Bwana asifiwe. You can't bind the devil.
Hapo huwezi kumfunga shetani.
You can't.
Huwezi.
It doesn't mean he has to have power over you.
Hapa haimaanishi kwamba anao uwezo kwako wewe,
When Jesus was in the wilderness,
kwa sababu Yesu alipokuwa yuko kule nyikani, shetani akaja kwake
Satan came to him. Jesus wasn't shocked.
na Yesu wala hakushtuka.
What are you doing here?
Hakushtuka kwamba shetani unafanya nini hapa?
I bind you.
Na kufunga shetani.
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
You are suffering.
Anamwambia wewe unateseka hapa.
You haven't got enough food.
Hapa hujapata hata chakula, una njaa.
Where is your God?
Sasa Mungu wako yuko wapi?
Does he love you?
Je, kweli anakupenda?
He's left you alone.
Amekuacha mwenyewe.
You are a sinner.
Wewe ni mwenye dhambi.
Other people are blessed, but you, God doesn't love you.
Watu wengine wanabarikiwa, lakini wewe Mungu hakupendi wewe.
You've done something bad.
Wewe umefanya kitu fulani kibaya.
Where is God in your situation?
Mungu wako yuko wapi katika hali yako hii?
This is the voice of the devil.
Hizo ndizo sauti za shetani.
It's not your thoughts.
Hilo sio kosa lako.
Nah, mawazo.
Sio. Hii sio mawazo yako.
Satan, he anachochea these thoughts.
Shetani ndiye anachochea mawazo hayo.
Every time a person has these thoughts,
Wakati wote mtu anapopata mawazo kama hayo, yanashughulikiwa na shetani mwenyewe.
they are provoked by Satan himself. Sio ndio jamani? Huna uhakika. Huna uhakika. But you know the thoughts.
Lakini unajua mawazo hayo. Je, mawazo hayo yanawajia watu?
Have you known this in your life?
Je, yamewahi kukutokea katika maisha yako?
I have known this in my life.
Mimi yamewahi kutokea.
Satan comes like that.
Shetani amejijia kwa huyo ni shetani.
It is the devil to cause unbelief.
Anataka kuwafanya wasio kutokuamini, anataka kukufanya usiamini.
Jesus said,
Yesu alisema, akasema, akamjibu shetani, imeandikwa.
it is written. Sio ndio jamani? It is written.
Akamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It is written. It is written. Jesus didn't get angry.
Yesu hakukasirika pale.
And sort of mtu wa vita wa maombi. Some people like to pray aggressively in prayer.
Watu wengine wanapenda kuomba kwa nguvu katika maombi yao.
Makes them feel strong.
Inawafanya wajisikie wana nguvu.
Sio ndio jamani? Unaelewa? Jesus, the Son of God, who had power,
Yesu mwana wa Mungu ambaye ana uwezo
he stood there
alisimama pale.
on the word of God.
Alisimama pale katika neno la Mungu.
It is written.
Akamwambia imeandikwa, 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 imeandikwa.
It is written. It is written. It is written. He lived by the word of God.
Taishi kwa neno la Mungu.
You and me are to live by the word of
Wewe na mimi napaswa kuishi katika neno la Mungu.
God. Of course, in the end, when the devil said, worship me,
Ndio pale mwishoni shetani alipomwambia niabudu mimi, Yesu akamwambia ondoka, kwa sababu imeandikwa.
Jesus said, get hence. Because it is written. That's why I say, Jesus didn't bind him.
Ndio maana anasema Yesu hakumfunga shetani,
God didn't bind the devil in the Garden of Eden.
Mungu hakumfunga Ibilisi pale ndani.
The whole purpose of temptation
Kusudi lote la majaribu
is that we should learn more of God.
ili kwamba tupate kujifunza mengi yahusuyo Mungu, kujifunza mengi yahusuyo Yesu.
Learn more of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Jesus went into the wilderness,
Yesu akaingia kule jangwani, nyikani, akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
full of the Holy Spirit. He came out of the desert in the power of the Spirit.
Alafu kisha akatoka kutoka katika uwezo wa Roho.
Unasikia utofauti?
You see the difference? He went full of the Spirit at the beginning of his ministry.
Unaona tofauti pale? Ameingia jangwani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akawa amejaribiwa, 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 na akisha anatoka nje ya jangwa akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu.
He was tested, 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 tested. He came out, the scripture says, in the power of the Spirit. That's the will of God for you and me.
Hiyo ndio kusudi la Mungu na wewe na mimi.
He fills us with the Spirit.
Unajaa Roho Mtakatifu, majaribu yanakuja,
Temptations come. The devil is there.
shetani yuko pale, lakini katika Kristo wewe unatakiwa kusimamia neno la Mungu na kumpinga shetani.
But in Christ, you are to stand on the word of God and resist him. Amen. Bwana asifiwe. Jesus said, repent,
Yesu alisema, tubuni
for the kingdom of God is near.
kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
Had the kingdom of God come?
Je, wakati huo ufalme wa Mungu umeshafika?
No.
No, hapana.
Hapana. Kwa Kiswahili hapana.
Okay.
He says it's near. It's near.
Alisema umekaribia.
It's near. It hasn't come yet.
Umekaribia. Haijafika, haujafika bado.
Kumbe. It hadn't come yet.
Haujafika bado.
The Pharisees demanded,
Mafarisayo wakawa wanadai
that is to claim, they demanded, walitaka kujua, when the kingdom of God would come.
ndio ufalme wa Mungu utakuja lini?
He said, the kingdom of God does not come with outward observation.
Akasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza kwa nje.
That's what Jesus said.
Hivyo ndivyo alivyosema Yesu.
The kingdom that he was preaching
Ufalme wa Mungu ambao alikuwa na uhubiri
wasn't an outward kingdom.
ulikuwa ni wa ufalme wa nje.
He said, the kingdom of God is among you.
Akasema ufalme wa Mungu uko katikati yenu.
Now, the Swahili Bibles, there are different types of Swahili Bible.
Sasa katika Kiswahili, katika Biblia ya Kiswahili iko tofauti kidogo na maelezo yake.
There are two different translations.
Kuna tofauti ya tafsiri kama mbili.
And this is because in the Greek, there are two possible interpretations.
Na kwa sababu katika lugha ya Kigiriki kuna uwezekano wa tafsiri mbili.
These two words in Greek
Maneno haya mawili katika Kigiriki yanaweza yakatafsiriwa, inaweza kutafsiriwa katikati yenu
can be translated among you or in you.
au ndani yenu.
In the context,
Katika muktadha
mnajua neno muktadha?
hitimisho.
Wana hakujua. Leo jana hakujua. Muktadha ni context, sio ndio? Yeah! Kumbe.
Okay.
It's all right. Katika muktadha hiyo, in this context,
Katika muktadha au hitimisho hilo,
because Jesus is speaking to the Pharisees,
kwa sababu Yesu anaongea na Mafarisayo,
the best translation
tafsiri nzuri zaidi
is the kingdom of God is among you.
ni kusema ufalme wa Mungu uko katikati yenu.
And why was that?
Na kwa nini ilikuwa hivyo?
Because Jesus was there.
Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa pale katikati yao, alikuwa pale, alikuwa anamwakilisha Mungu.
He represented the kingdom of God. If you translate, the kingdom of God is in you,
Kama utatafsiri kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu,
he wasn't telling the Pharisees the kingdom of God was in them.
hapa hakuweza kuwaambia Mafarisayo kwamba eti ufalme wa Mungu uko ndani yenu.
He was telling the general truth, the basic truth,
Alikuwa anaelezea ukweli ya jumla au ya msingi
that the kingdom of God that he is speaking about
kwamba ufalme wa Mungu anaouongelea
is in us, is to be in us.
unapaswa kuwa ndani yetu.
Bwana asifiwe. In other words, this kingdom is not an outward kingdom.
Kwa maneno mengine, ufalme huu sio ufalme wa nje.
It is spiritual.
Hii ni kiroho.
It is something that would be in us.
Ni kitu fulani ambacho kilipaswa kuwa ndani yetu sisi.
That's why Paul says in Romans 14,
Hii ndio maana Paulo anasema katika Warumi sura ya 14 kwamba ufalme wa Mungu
the kingdom of God is not in meat and drink,
sio kunywa na kula, lakini katika haki
but in righteousness and peace and joy.
na amani na furaha.
Jesus even told them a parable.
Na Yesu pia akawaambia hata mfano,
Because some of them thought
kwa sababu katikati yao wengine walikuwa wanafikiri
that the kingdom of God would soon come.
kwamba ufalme wa Mungu utakuja mara.
And here the kingdom of God is at the end time.
Sasa hapa ufalme wa Mungu maana uko mwishoni, siku za mwisho.
And he wanted to make it clear to them
Na sasa akataka kuwaweka wazi pale kwamba wanachokifikiria ni kitu cha tofauti.
what they are thinking about is something different. And he told them a parable, how a Lord left gifts with his servants.
Na akawaambia mfano, akawaambia Bwana akiweka vipawa katika watumishi wake.
And he went away.
Huyu mtu akaondoka akasafiri zake, na siku nyingine akarudi.
And then one day he came back. And if you know your Bible, you will know the parable.
Na kama unaijua vizuri Biblia yako utaukumbuka, utaujua huo mfano.
He wanted to tell them, at this time,
Akataka kuwaambia kwamba siku hizi
I'm not making the kingdom like you think.
sifanyi ufalme kama unavyofikiria.
Even in Acts chapter 1,
Hata katika Matendo sura ile ya kwanza
the disciples asked Jesus,
wanafunzi wanamuuliza Yesu,
will you at this time
wanasema, je,
restore the kingdom to Israel?
kipindi hiki ndicho utawarudishia Israeli ufalme?
They hadn't yet received the Holy Spirit.
Hapa walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu.
Their thinking was completely just natural.
Mawazo yao yalikuwa kwa ujumla yalikuwa ni katika hali ya kawaida.
That's why Jesus said to them, I have many things to say to you.
Ndio maana Yesu akawaambia, akasema, ninayo mambo mengi ya kusema kwenu, lakini hamwezi kuyapokea sasa.
You cannot receive them now. But when he, the Holy Spirit, has come, he will teach you.
Lakini yeye atakapokuja Roho Mtakatifu atakufundisheni.
So they asked this question, will you come in power and chase out the Romans,
Kwa hiyo wakauliza swali hili kwamba utakuja katika uwezo na kuwafukuza Warumi
their soldiers, and become king in Jerusalem?
wale maskari, na kisha wewe ukawa mfalme katika Yerusalemu?
They had no idea what Jesus was going to do.
Walikuwa hawana ufahamu wowote Yesu anachokwenda kukifanya.
At that time, they had no idea what the kingdom of God was.
Walikuwa kwa kipindi kile walikuwa hawana ufahamu wowote mfalme alikuwa ni mtu wa namna gani.
Jesus wasn't coming after Calvary with 10,000 angels to kill the Romans.
Hapa Yesu alikuwa haji baada ya Calvary eti aje na masilaha na majeshi kuja kuwaua Warumi.
That's what some of them were thinking.
Hivyo ndivyo watu wengine walikuwa wanafikiria.
Sio ndio? It doesn't come with outward observation. It doesn't come by kuchunguza kuchunguza.
Haiji kwa kuchunguza. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza.
He said
Alisema katika Injili tatu,
in three of the Gospels, there are some standing here
kuna wengi wenu kati yenu wamesimama hapa
who will not taste of death
hawataonja mauti
until they see the kingdom of God come with power.
mpaka watakapoona ufalme wa Mungu ukija na nguvu.
In another gospel he says, until they see the kingdom of God come.
Katika Injili nyingine nasema mpaka watakapoona ufalme wa Mungu umekuja.
In another gospel it says, some standing here will not die until they see the Son of Man
Katika Injili nyingine nasema kati yenu wengine wamesimama hapa hawatakufa mpaka watakapomwona mwana wa Adamu amekuja katika ufalme wake.
come in his kingdom. What day?
Walichokuwa wanafanya, wanawaza, walikuwa wanaongea nini sasa katika hapo?
What day was he talking about? It's 1 o'clock.
Ni saa 1 saa 7 tayari.
Basi tupumzike, tumalize hapa hapa.
Yeah, tuairishe. Sawa sawa.
And by the grace of God, we'll continue after lunch.
Okay.
Ni sawa?
Sawa tu.
Okay. Mungu awabariki.